Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Kwa udhamini
Pale umetoa mafuta lakini Kahama vibe imekuwa kama kubwa sana. Unaizungumziaje hii?
Mimi nawapenda watu wa Kahama. Hii ni mara ya pili nimekuja na wamenipokea siku zote vizuri. Nachowaambia wafike kwa wingi. Kesho tuweze kuenjoy burudani nzima.
Okay, hapa yamegawiwa mafuta zaidi ya lita 10,000 kwa watu 1,000 wa bodaboda. Ni fursa kiasi gani unaweza kuzungumzia kwa vijana wanaipata Wasafi?
Mimi nafurahi kwamba watu wengi wanajiajiri. Unajua bodaboda nao ni watu wa muhimu sana kwetu, wanaturahisishia maisha. Kwenda sehemu moja nyingine, unajua foleni foleni, wanaturahisishia sana. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa part of the people ambao nimetoa mafuta ya free kwa kijana ambaye amejiajiri.
Okay, asante sana ZUCHU. All the best.
Wakati ZUCHU anaendelea hapo kuwajazia mafuta wakazi wa Kahama, tuwaambie kwamba tumewasha na Tigo. Tigo anakuambia jaza alafu tujaze tena. Bila wakati wa matangazo yetu ya burudani tumewasha sasa ni kwako tena.
Asante sana pole, asante sana pia. Nataka uniambie jambo moja. Kipi ambacho unachokihitaji sasa hivi ni kumpa nafasi kati ya ZUCHU na Mafuta?
Oya, turudi nyuma kidogo. Tuacheni kamera kubwa, turudi nyuma kidogo. Tunaomba lakini.
Kama umetoa nuksi, mguse kidogo basi, mguse. Wewe ukiwaziwa na mwanaume, unasemaje? Au ndio na ZUCHU? Kati ya Baba Levo na ZUCHU nani wanao kutia mafuta? ZUCHU. Kwa nini sio Baba Levo? ZUCHU huo muda wa mwisho. Muda wa mwisho na ukapumzike na kufanya majukumu mengine. Asante sana ZUCHU. ZUCHU, nakuomba hapa. Nakuomba hapa nilipo, kabla sijakuruhusu kwenda kupumzika na kuendelea na maandalizi mengine. Nataka jambo moja. Ongea kidogo na mashabiki wako lao kwa dakika mbili. Umewaandalia nini uwanjani?
Mambo vipi? Bado sijasikia. Mambo vipi? Mwenzako miguu chekele. Watu wa Kahama naomba mfike wingi. Nitoe miwani. Watu wa Kahama mje uwanjani kwa wingi sana, nimeandalia burudani ya kutosha. Nawapenda sana.
Wakati ZUCHU anawapenda wakazi wa Kahama, na sisi tunawaambia
Tumeona pale umetoa mafuta lakini Kahama vibe
Kesho tuweze kuenjoy burudani nzima.
Okay, hapa yamegawiwa mafuta zaidi ya lita 10,000 kwa watu 1,000 wa bodaboda. Ni fursa kiasi gani unaweza kuzungumzia kwa vijana wanaipata Wasafi?
Mimi nafurahi kwamba watu wengi wanajiajiri. Unajua bodaboda nao ni watu wa muhimu sana kwetu, wanaturahisishia maisha kwenda sehemu moja nyingine. Unajua foleni foleni, wanaturahisishia sana. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa part of the people ambao nimetoa mafuta ya free kwa kijana ambaye amejiajiri.
Okay, asante sana ZUCHU. All the best.
Thank you so much.
Ya huyo ni msanii wa
Gigy Money.
Yeah, mwana HAS_BILLION tunategemea kumuona Diamond Platnumz akiwa anashuka kwenye hii gari ambayo amezungukwa na mashabiki, lakini pia sio mashabiki tu, pamoja na ulinzi kama ambavyo nimekuambia, amebeba ulinzi wake kuanzia mabodyguard, lakini pia ulinzi ambao umehalalishwa na serikali ya Muhuri ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu hii ambayo tunaendelea nayo. Mimi nipo tayari kuhakikisha kwamba nakusogezea karibia kila update ambayo itakuwa inaendelea kutokea hapa Kahama, ambapo of course niko na watu ambao na wao wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea Diamond Platnumz. Ngoja nipige naye story moja wapo tukiwa tunasubiria shuke. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Leonard Tobias. Mimi
Hebu niambie kwanza mapokezi haya ya Diamond Platnumz ambayo tunayaona hajashuka kwenye gari lakini watu tayari wameshajaa. Kwako umeyapokea vipi?
nimepokea fresh kabisa, yani vizuri sana. Eh bwana,
Kitu gani ambacho unategemea ukiona leo Diamond Platnumz akiwa anakifanya kwa ajili ya mashabiki zake especially wewe?
kwangu mimi nafurahi nimuone Mondi hapa, sijawahi kumuona hata siku moja hapa.
Au sio?
Eh bwana.
Eh bwana, ngoma gani unayokubali ya Mondi?
Jeje.
Jeje.
Ndio.
Kwa nini Jeje?
Ah, ile jeje bwana, ile jeje imetisha, ni kinoma, imedamshi.
Umedamshi.
Ndio.
Ngoma mpya ambayo ameifanya na Koffi Olomide umeisikia?
Eh, hiyo nimeisikia.
Umeisikia?
Ndio.
Unaipa asilimia ngapi kati ya 100?
Ah, 100.
100 kabisa.
Ndio.
Zote mzee.
Zote.
Noma sana. Nani ambaye umemkubali mle ndani? Koffi ama Mondi?
Mondi eh.
Sio Koffi. Mbona kama Koffi amefunika vile?
Ah, tizi.
Kawaida.
Eh.
Au sio?
Hiyo ni.
Ah, okay. So mwana HAS_BILLION, nilikuwa napiga story na baadhi ya watu wachache ambao wamepata time ya kuweza kufika hapa. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakupa kila crowd ambayo tumejaliwa kuwa nayo right now. Of course, unaweza kumuona pia Jamari, moja kati ya watu ambao amekuwa akimanage Diamond Platnumz kwenye masuala ya organization na events. Pia naye yuko pale kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anashuka akiwa salama, na namuona mrembo wangu kuanzia Dida Mashamsham ambaye nimekuwa ni mtangazaji anayefanya vizuri, naye ameshapata nafasi ya kuweza kushuka, amekuwa ni mtu wa kwanza. Yes, unaweza kuwa unamuona mrembo wangu huyu amepata nafasi ya kuweza kushuka akiwa na Juma Lokole. Wamekuwa ni watu wa kwanza kabisa kuweza kutoka kwenye hii gari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweka usalama vizuri. So ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kufika hapa. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ukiachana na Juma Lokole pamoja na Dida Mashamshamu ambaye unaweza ukawa unamuona, kuna watu wengine pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kufika hapa, ambao nao niko tayari kwa ajili ya kuweza kukuonesha vile ambavyo wao wamejipanga. Hii ndo kazi yangu kuhakikisha kwamba kuna story ambayo itakupita, na of course nikusisitize tu kuendelea kuwa sehemu ya sisi kwa ajili ya kuona mtu mmoja baada ya mwingine ambaye atakuwa anashuka kwenye hii gari ili usije ukawa unapitwa. Msukumo wa watu umekuwa ni mkubwa sana. Yaani watu wamekuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi kuliko kawaida. Lakini pia na wao kuhakikisha kwamba naliweka vizuri, naona ulinzi, unaweza kuwa unaona kuna kamba ambazo wanaziweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uzio unakuwa ni mzuri eh. Yeah, so ni moja kati ya vita ambavyo ameshaviweka hapa. Mimi nipo hapa kukusogezea kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Tunaye Dida tayari ameshaanza kufanya promotions, so endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Tumeona pale umetoa mafuta, lakini Kahama vibe imekuwa kama kubwa sana. Unaizungumziaje hili?
Mimi nawapenda watu wa Kahama. Hii ni mara ya pili nimekuja na wamenipokea siku zote vizuri. Nachowaambia wafike kwa wingi. Kesho tuweze kuenjoy burudani nzima.
Okay, hapa yamegawiwa mafuta zaidi ya lita 10,000 kwa watu 1,000 wa bodaboda. Ni fursa kiasi gani unaweza kuzungumzia kwa vijana wanaipata Wasafi?
Mimi nafurahi kwamba watu wengi wanajiajiri. Unajua bodaboda nao ni watu wa muhimu sana kwetu, wanaturahisishia maisha kwenda sehemu moja nyingine. Unajua foleni foleni, wanaturahisishia sana. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwa part of the people ambao nimetoa mafuta ya free kwa kijana ambaye amejiajiri.
Okay, asante sana ZUCHU. All the best.
Thank you so much.
Ya huyo ni msanii wa
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.